Hakikisha wakati wa mnasihi mtu iwe ni nasaha ya kutengeza. Tuliwahi kuzungumza katika masiku ya nyuma ya kwamba waweza ukaenda katika maisha ya watu, mtaa wa watu, nchi ya watu, ukaona kuna madhambi fulani yafanywa ama kuna dhambi fulani lafanywa, lakini watu wamenyamaza. Wewe ulipokuja ukajiona kwa kuwa umesoma sana na una shahada nyingi, ukaona wacha nianze kuwaambia hawa watu kwamba hili ni kosa. Hawa wanazuoni walioko hapa wote hawayaoni, kuna kosa fulani, mara ukauawa. Wanazuoni wa usuli watuambia ya kwamba idha tarataba ala almunkari munkarun a'zamu minhu wajaba sukut. Mara nyingine likiwa kosa latendeka, lakini kwa kulikataza kosa lile linalotendeka kutakotokea kosa kubwa zaidi kuliko lile, nyamaza. Kweli watu wana tembo pale, lakini nikienda kuwakataza wataniua. Sasa angalia baina wale kunwa tembo na wewe kufa, lipi lina afadhali? Wale kunwa tembo kwao watakunwa, stimu zitapanda, kisha litashuka lile tembo lao baadaye. Waweza wakatafutwa wakati kilevi kimeisha, wakaelezwa. Lakini umekwenda kuwaandama wakati ule wanalewa, wakupiga chupa za kichwa, damu zikakumwaika, ukwenda ukafia Makadara. Waionaje hasara hiyo? Na hasara ya wale kunwa tembo kwa kiasi cha muda, uwasubiri kwanza tembo lishuke, kisha ndiyo uende ukawaedhe. Sasa jaribu nasaha yako iwe ni nasaha ya maslahi, nasaha ya kutengeza. Nimalizie na kisa, ndugu zangu. Kuna mtaa ulikuwa waasi. Huu mtaa ulikuwa na maasia makubwa. Maasia waliokuwa wakiyafanya, walikuwa wakicheza ngoma kila mwezi na kila wiki. Ngoma zile huzicheza wakiwa uchi wa mnyama, wanawake na wanaume. Mtaa wa jirani na mitaa mingine ikawa yafikiria ni jinsi gani tutawanasua wale watu na maasia wanaoyafanya. Akatafuta mwanachuoni wa kwanza, akaambia, bwana, kuna mtaa fulani wanafanya makosa kama haya, nenda kawaedhee, nenda kawanasihi waache. Yule bwana alipokuja akiingia tu, haya ni maasia mnaoyafanya, mtakwenda kufa, mtakuja kuchomwa, mtafanywa kadha. Akauawa. Akatumwa mtu wa pili, akauawa. Mtu wa tatu akauawa. Kila anayetumwa akifika yuauawa. Akaja bwana, hakuwa na elimu kubwa, lakini akili yake imetulia katika hikma. Ni kisa, si kwamba labda kimetokea, ni khayali ya mtu katika kueleza ni jinsi gani ya kutatua tatizo. Huyu bwana tuambiwa alipotumwa baada ya watu kadhaa kwenda kuuliwa pale, yeye ameambiwa nenda bwana, kawanasihi wale watu waache ule uchafu, zile ngoma wazichezazo za uchi wa mnyama, tena wanawake na wanaume, ni madhambi makubwa wafanyayo yale. Yule bwana alipotumwa, alipofika tu aliingia ile siku ambayo ngoma zile zachezwa. Tuambiwa alipofika naye akaingia kwenye ngoma akacheza. Kavua nguo zake akaingia kwenye ngoma akacheza nao. Alfajiri yuwaswalisha, adhuhuri yuwaswalisha, siku ya ngoma ikifika yucheza nao. Wale watu wakasema huyu ndio tumtakae sasa, huyu mzuri huyu. Wale wengine wote waliokuja tutukana, utacheza naye huyu mzuri. Basi akakaa nao, baada ya muda akamwambia, jamani, hii ngoma ni nzuri, lakini muonaje tuiweke mashindano? Namna gani? Tushindane wanaume na wanawake. Sisi wanaume tukicheza, wanawake wao watuangalia, kisha watatutolea mshindi kwetu. Alafu wanawake wacheze, sisi wanaume tutakuwa tuwaangalia, tutatoa mshindi kwao. Wakasema muona huyu mzuri kuliko yule tuliowaua, huyu mzuri, huyu tumpenda huyu. Kwanza ashawatenganisha wanaume kivyao na wanawake kivyao. Hatua ya kwanza waliochukua katika kutatua tatizo. Ikawa kuna siku ya kucheza wanawake kivyao na kuna siku ya kucheza wanaume kivyao. Mshindi yotolewa hupewa na zawadi katika ule mji. Akakaa baada ya kuwa ashawa separate, akasema jamani, mwanaje tuweke uniform. Sisi tutague uniform yetu nzuri ili tuwashinde wale katika kucheza kwetu, na wale wanawake nao pia watague uniform yao, wakicheza watushinde. Wakasema huyu mzuri, huyu tumpenda sisi. Wanawake wakatafuta uniform yao wakavaa, na wanaume nao pia wakatafuta uniform yao. Hatua ya kwanza aliwatenganisha, hatua ya pili akawavisha nguo. Ikawa wanacheza bado ngoma zao hazijaachika. Kawaambia, lakini jamani, mimi si mnajua natoa darasa pale, basi siku yangu mimi naja huku na nyinyi pia kule kwangu njooni. Akasema vizuri, wewe waja huku, wewe tutakupenda sisi. Kwa hivyo ikawa darasa zikitolewa na hao watu pia waenda kwenye darasa. Darasa zile zikawa zawatia imani. Kwanza ashaweka mbalimbali wanawake na wanaume, pili ashawavisha nguo, na darasa zaendelea pole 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 mpaka akaanza kupunguza siku. Muonaje tuweke siku kwa mwezi mara moja? Siku nyingine zote ni mazoezi.
Alafu tuka siku moja tu katika siku, katika mwezi ndo mashindano. Kwa hiyo wanawake tutakofanya mazoezi kivyao huko na sisi wanaume tutafanya mazoezi kivyetu, tutaonana kwenye mwezi siku moja tutafanya mashindano. Tayari hazipunguza siku. Ilikwenda mpaka mazoezi yale yakawa ni kila baada ya siku wiki fulani, ikaenda mpaka siku ya ngoma ikawa ni siku moja kwa mwaka, ikaenda mpaka wakaingia msikitini, wakaacha, wakaingia katika taa, wakafanya ibada na ngoma zikakatika. Ndugu zangu Waislamu, tuhakikishe kwamba tunasihiana, lakini nasaha hizi zina adabu zake katika maisha ya Uislamu.